Amina. Bwana asifiwe. Heri ya Pasaka. Uko vizuri? Nimefurahi sana kukuona. Leo umependeza sana, Mungu akubariki. Bwana asifiwe. Kama alivyosema mtumishi wa Mungu Dr. Maboko, nimekuwepo kwa siku kadhaa. Leo siku ya 5. Jana niliwaambia nimekaa vizuri, nimejisikia vizuri. Watu wa Mbeya ni watu wazuri, especially watu wa kanisa hili. Pigie Bwana Yesu makofi. Na wachungaji wazuri sana. Asante sana Dr. Maboko pamoja na mama. Jamani, Mungu amewajalia, amewapa na mchungaji Ilomo. Naomba tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya watumishi. Jamani, Mungu akiwapa wachungaji ni baraka kubwa sana. Bwana asifiwe. Yaani unaweza akiwepo, unaweza ukaona kama kila kitu kinaenda kingeenda tu. Sio kweli. Sio kweli. Ni mtu wa muhimu sana. Kwa hiyo naomba muwaombee hawa watumishi jamani. Watieni moyo, wainueni mbele za Bwana. Mungu anapowekeza maono kwao ndio kanisa linakuwa. Wachungaji wana mashambulizi mengi. Vita ni vikubwa sana kuliko mnavyofikiri. Naweza mkawaona wameng'aa, wanapendeza, lakini wanapita kwenye mapito mengi. Kwa hiyo mkiwaombea inakuwa ni baraka sana. Mwambie jirani yako, muombe mchungaji. Bwana asifiwe. Usiombe tu kwa ajili ya mambo yako tu. Mkumbuke mchungaji wako ni mtu wa muhimu sana. Ndio mtu ambaye Mungu amemweka kwa ajili yako. Amebeba upako mwingi sana kwa ajili yako. Ana kitu kikubwa kwa ajili yako. Akitamka baraka zinakuja kwako. Hata kama tuko wachungaji wengi, lakini mchungaji wako ndio muhimu sana. Siku hii ya leo tunahitimisha semina yetu. Na nimefurahi sana, mna maono makubwa. Nafanya vitu vikubwa sana. Jamani, niwapongeze kabisa. Na maono makubwa, mnafanya vitu vikubwa, na ndio mpango wa Mungu kufanya vitu vikubwa. Na mkifanya vitu vikubwa, na Mungu pia ataweka kwenye position kubwa. Bwana asifiwe. Maana mnakataa viwango vya chini, mnataka viwango vya juu. Kwa kweli hongereni. Nimefurahi pia kuona mnapambana kiroho. Na mimi nimekuwa nikifundisha somo la mambo ya rohoni. Na nikashukuru kwamba mna maombi ya siku 40. Jamani, hizo siku mzitendee haki. Mchungaji amehimiza sana. Vitu vyote vinapatikana huko. Kwa hiyo ingia huko, kwa maana maombi ya kufunga ya jumla hivi ni mazuri, kwa sababu hata wewe mvivu unajichanganya katikati yao. Hata wewe ambao usingefunga una company. Ukija hauko mwenyewe, unakutana na wengine wakisema nimechoka, angalau naona sasa kumbe tuko wengi. Ukiwa mwenyewe ndio inakuwa shida kweli. Kwa hiyo hiki ni kipindi cha kutumia kwa ajili ya maombi hayo. Maombi hata kama ni ya kanisa, lakini yanakufanya unang'aa kwenye ulimwengu wa roho. Nakumbuka Yesu alipoenda na wanafunzi wake mlimani, walipofika akabadilika sura akang'aa, mpaka wanafunzi wakataka ajenge kibanda, wao wanakaa hapo hapo. Walikuwa kwenye maombi. Bwana asifiwe. Musa ameenda kwenye maombi siku 40, alipotoka Biblia inasema alikuwa anang'aa uso mpaka Waisraeli wakashindwa kumwangalia. Akawa anafunika uso wake wakati anakutana na watu. Kwa hiyo kwenye maombi unatoka na utukufu mwingine. Bwana asifiwe. Sasa leo tunajifunza kidogo kuhusu Pasaka. Sina kichwa cha habari kingine, lakini niseme tu kitaitwa tu Pasaka, kwa sababu nataka nizungumze kidogo kuhusu Pasaka. Siwezi kuzungumza Pasaka kama ilivyo yote, ni somo kubwa, lakini nitazungumza vitu vichache utaona kwenye Pasaka na utaiona nguvu ya Pasaka na maana ya Pasaka ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Labda tuite nguvu ya Pasaka, labda itakaa vizuri, maana kuna nguvu pia kwenye Pasaka. Amen. Hili neno Pasaka ni sikukuu ambayo inasherekewa na Wayahudi pamoja na Wakristo. Kwa hiyo Wayahudi na Wakristo, naposema Wayahudi, kuna Wayahudi wengine sio Wakristo, lakini na wenyewe wanasherekea Pasaka. Kwa sababu Pasaka haijaanza tu wakati wa Kristo. Pasaka ilikuwepo kwa miaka mingi kwenye Agano la Kale, na ilikuwa inafanyika karibu kila mwaka. Na inasadikiwa kwamba Pasaka ilianza mwaka 1200 kabla ya Kristo. Na hii ilitokana na ile siku ambayo Mungu Aliwatoa wana wa Israeli kutoka Misri kwa pigo lile kubwa la mwisho. Baada ya mapigo mengi sana kupiga nchi ya Misri ili iwaachie. Misri ilipigwa mapigo mengi sana ili iweze kuachia wana wa Israeli. Sasa Farao alipokuwa anaendelea kugoma, Mungu akaachilia pigo moja, lilikuwa pigo la mwisho. Na hili pigo Mungu alisema lazima watawaachia tu, kwa sababu hili pigo lilikuwa ni pigo la kuua kila mzaliwa wa kwanza wa wanyama pamoja na wanadamu. Lakini Mungu akatoa akili kwa watu wake, kwa sababu lile pigo usifikiri kwamba lilikuwa linaacha mtu. Hata Waisraeli wenyewe wangepigwa kama wasingepewa ile akili na Mungu. Ndio ilikuwa ni wote. Lakini kwa watu wake Mungu akawapa kinga maalum, kinga ya damu. Akamwambia mtachinja mwanakondoo, huyu ataitwa mwanakondoo wa Pasaka, kwa sababu malaika wa Bwana atapita usiku. Atakapopita usiku ataangamiza kila mzaliwa wa kwanza kwenye familia, mzaliwa wa kwanza wa wanyama. Kwa hiyo Mungu akasema mtachinja mwanakondoo, mkisha mchinja mtachukua ile damu mtapaka kwenye miimo ya milango, fremu ya upande huu na fremu ya upande huu na fremu ya juu. Alafu ile malaika atakapokuja atapita juu. Atakapopita juu akiona nyumba ambayo haina damu, hiyo nyumba atakufa mzaliwa wa kwanza wa mnyama na wa binadamu. Lakini kwenu nyie watu wangu, yani wana wa Israeli, hakikisheni mmefanya hivyo, kwa sababu malaika hataangalia sura ya mtu, hataangalia sijui ni umaarufu, yeye atakachoangalia ni damu. Na kuna kitu tutakiona kwenye damu ya Yesu ambacho kilitoka kwenye Agano la Kale. Mungu anaanza kuwatenganisha watu wake kwa damu, kwamba sasa kuna mauti itapita, lakini hii mauti itazuiliwa na damu tu, na hii damu itakuwa ni damu ya wale wanaijua. Leo hivi tunavyozungumza habari za damu ya Yesu, haimhusu kila mtu, ni watu wanaomjua Mungu, watu walioamua kumfuata Mungu, kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ile damu bado ina nguvu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ikaitwa Pasaka. Kwa Kiebrania wanaita Pasak. Pasak. Hawatamki Pasaka kama sisi kwa Kiebrania. Lakini kwetu sisi tunaitwa Pasaka au wanaita Passover. Maana yake yule malaika alikuwa anapita juu akiangalia nyumba ambazo zimepakwa damu. Kwa hiyo alipokuwa anapita anaua. Kwa hiyo Waisraeli wakaambiwa hakikisheni mmefanya hivyo. Na yule kondoo alikuwa anachinjwa, alafu anaokwa, alikuwa kama anachomwa, anabanikwa. Alafu analiwa na ile familia, kama ni kafamilia ka watu kadhaa wanakula hapo, ndo anakuwa anaambiwa wanakula yote, hawasazi kitu. Alafu kama imebakia labda mifupa nini, wanaambiwa wataichoma, alafu yale majivu watayatupa. Lakini hili litakuwa ndio pigo la mwisho ambalo litaruhusu Farao awaachie mtoke. Huku nyuma kulikuwepo na mapigo mengi, na Mungu alisema hivi, nitakapopiga wazaliwa wa kwanza wa Misri wote, nitampiga na mzaliwa wa kwanza wa Farao mwenyewe. Na nitakapowapiga wazaliwa wa kwanza wa Misri wote, nitapiga na ile miungu yao yote. Unajua Misri kulikuwa na miungu mingi, na ile miungu, kumbuka wana wa Israeli walikaa kule miaka 430. Katika kipindi chote hicho Waisraeli walikuwa wamekuwa wakiabudu pia hiyo miungu, sababu walikuwa hawamjui Mungu wa kweli. Hata Mungu alipokuja kumtokea Musa, Mungu hakumtambua, ilibidi Mungu ajitambulishe. Walishakuwa wapagani kabisa, na ile miungu ilikuwa imeshikamana na yale maisha yao kabisa. Na ile miungu ndiye ambaye wakati Haruni alipotupa ile fimbo mbele ya Musa, Biblia inasema Farao naye akaita waganga na wachawi na wenye akili, akawaambia angalieni kamuujiza haka. Maana Haruni alitupa ile fimbo ikageuka kuwa nyoka. Farao akasema hiki kitu gani kidogo hiki? Hata wachawi wangu tu wanaweza akafanya. Akawaita akamwambia, hebu njooni muangalie kakitu ambako amekuja nako jamaa mmoja hapa. Eti anasema kwamba ni Mungu amemtuma, anatupa kafimbo kake, kanatoa nyoka. Hebu niambieni hii ni muujiza. Akamwambia mzee, ngoja tuonyeshe. Wakaja wachawi wale na waganga na fimbo. Walipozitupa na zenyewe zikageuka kuwa nyoka, vinyoka na vyenyewe vimesimama.
Mambo yalianzia huko. Na hivi tunavyosherehekea Pasaka kuna mambo yanaendelea. Bwana asifiwe. Na kuna mahali yatatokea tu kwenye maisha yako. Watajua unaye Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mambo yakaanza hivyo, mashindano. Mashindano ya ulimwengu wa roho kwenye Kutoka yalianza zamani. Wale walikuwa kwenye utumwa, walikuwa kwenye kifungo, na sisi tulikuwa tumejifunza juu ya vifungo. Unajua aliyekufunga ana enjoy kwa sababu yeye hatumiki, anakutesa tu, anakutumikisha. Na wale walikuwa wamezoea kuwafyatulia matofali, kuwachotea maji, kufanya kila kitu. Kwa hiyo hawataki watoke. Na ile miungu ilikuwa imezoea kuabudiwa na wao. Kwa hiyo wale wachawi walikuwa wana nguvu ya miungu. Ile nguvu ya miungu iliwasaidia na wenyewe kuleta madhihirisho kama Mungu aliye hai, kwamba kama Mungu wao ametenda na miungu yetu pia inatenda. Kwa hiyo walipokuja wakatupa vifimbo na fimbo vikageuka vikawa vyenyewe nyoka. Lakini Biblia inasema Mungu aliye hai, Mungu mkuu, fimbo yake kupitia Haruni ilivimeza vile vinyoka vyote. Halafu sijui dokta, kama kwenye research yako ulishajaribu kuangalia kwamba vile vinyoka vilikuja vikatapikwa baadaye. Unajua vilivyomezwa vilimezwa jumla. Halafu ikabaki ile fimbo ya Haruni ikiwa na vile vinyoka ndani vimemezwa. Haleluya! Mungu wetu ni Mungu mkuu. Mungu wetu anafanya maajabu. Haleluya! Hata kama watashindana, lakini tunaye Mungu. Mchezo ukaishia hapo, akasema okay, meza vinyoka vyetu, lakini tuendelee na mchezo tuone. Hapa mbele ikaanza miujiza. Mara vyura na wenyewe wanatengeneza. Mara nzige na wenyewe wanatengeneza. Wachawi, ulimwengu wa roho ni halisi. Yaani wana uwezo wa kufanya vitu. Sina muda wa kutoa shuhuda nyingi leo, ningekushuhudia kitu cha ajabu sana kilitokea nyumbani kwetu. Cha ajabu. Yaani wachawi wanajigeuza mpaka wanakuwa kiumbe cha tofauti. Anakuja mbwa nyumbani kumbe ni mtu. Hivyo vitu mwanzo kwa anasema ah, sio kweli bwana, sio kweli bwana. Siku moja wakanifanyia advertisement ya ajabu. Sina muda wa kuishuhudia leo kama sababu muda wangu hauniruhusu. Ndio nikasema ha, kumbe yamefika huku tena. Lakini ndivyo ilivyokuwa sasa wakati ule wa Misri. Kuwa na washiriki na kuwa na wachawi, kuwa na waganga wenye nguvu. Kumbe uchawi haujaanza leo. Kwepo. Kwa hiyo mapambano yalikwenda, yalikwenda, yalikwenda. Sasa kwa sababu ile miungu ilipokuwa inafanya ile miujiza, moyo wa Farao unasema ah, kumbe hakuna Mungu bwana. Waganga pia wanaweza kufanya. Kwa hiyo anasema siwaruhusu. Na waruhusu nini wakati tuko sawa tu? Mungu akamwambia Musa, limebakia pigo moja, na nitakapolishusha hilo, mwenyewe kwa kinywa chake atasema, jamani, ondokeni, nendeni mkiwa huru. Haleluya! Hapo ndio ulikuwa mwanzo wa Pasaka, pigo la mwisho, pigo la damu. Haleluya! Kwa hiyo ile sasa ilipofika ile, wameshapiga mapigo mapigo na wenyewe wanajibu, Mungu akaandaa pigo la mwisho, ndio yule ambalo nimesema wana wa Israeli wakapewa mbinu, wakaambiwa mtachinja kondoo afu mtapaka damu. Wakati wanaambiwa wale wa Misri hawajui. Na kama kangetokea Kamisri kajanja kakajua, kakapaka damu, profesa, doctor, hivi kasingepona? Kangepona. Ndio maana hata sasa hivi kuna watu ambao wako duniani wamezaliwa kabisa ni waabudu mizimu, wakijua tu siri ya Yesu wakaingia kwa Yesu wamepona. Hata waliolaaniwa wamepona, waliologwa wamepona, kwa sababu kuna siri kubwa ambayo sio kila mtu anayejua, lakini ukijua tu umeshafunguka. Haleluya! Na siri watu wengi hawaijui. Kwa hiyo likapigwa lile pigo la mwisho, malaika akapita usiku, kila nyumba ambaye alikuta haina damu, mzaliwa wa kwanza alikufa. Kwa hiyo asubuhi kuna kucha, mfalme amefiwa, nyumbani kwa mfalme kuna kilio, akienda kwa mawaziri wake kuna kilio, akienda kwa majirani kuna kilio. Hakukuwepo na mahali pa kumzika jirani, kila mtu alikuwa analia na msiba wake mwenyewe. Ila kwa wana wa Israeli walikuwa wana furaha, wana amani, wana kila kitu chao ni baraka tu. Wanasema hakuna Mungu kama wewe uliyetulinda, uliyetupigania sisi na watoto wetu, na mifugo yao ilikuwa salama chini ya kivuli cha agano la damu ya Yesu. Haleluya. Unajua tunasema damu ya Yesu kwa sababu tunaposoma tunajifunza kwamba agano la kale lilikuwa ni kivuli cha agano jipya. Yale mambo yaliyokuwa yanafanyika agano la kale yalikuwa yanabashiri kitakachokuja kutokea baadaye. Mungu alikuwa anaanza kuchora ramani, kucheza kama igizo, kama filamu, kwamba baadaye kuna kitu cha namna hii kitatokea.
Hiki sio halisia, halisia kinakuja. Tunamshukuru Mungu sana, tumezaliwa kipindi cha uhalisia. Wenzetu walikuwa wanatamani kipindi kama hiki, maana manabii walikiona. Manabii kama akina Isaya walikiona. Ndio maana ukisoma Isaya ile sura ya 53 kuanzia mstari wa 4, Biblia inasema hakika aliyachukua masikitiko yetu, amepigwa kwa ajili yetu. Kwa hiyo Isaya alishaona mapema kwamba kuna kizazi kinakuja mbele, hakitakuwa na maagano kama haya ya kuchinja makondoo na kuweka juu ya milango, lakini damu ya mwana kondoo ambaye itakuwa ni Yesu Kristo itafunika maisha yao, itafunika nafsi zao, na maadui watakao kuwa wanajaribu kuangamiza hawataweza, kwa sababu damu ya Yesu itakuwa imewafunikwa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaonyesha kitakachotokea mbele, lakini pale ilikuwa tu ni kama kivuli, lakini haikuwa picha halisi. Kwa hiyo baada ya hilo pigo, sasa ninataka tusome kitu ambacho Farao alisema. Nataka tuanzie pale Farao aliposema, na tutasoma pale Kutoka 12 kuanzia ule mstari wa 30 tutasoma mpaka mstari wa 32. Tutaona Farao nini kilitokea. Kutoka 12 20 na 30 hadi 32. Hiki kitabu kinaitwa Kutoka kwa sababu ndio kimebeba jina la wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Kwa kifupi tu ndio maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote. Mambo yameshaharibika jamani. Na Wamisri wote. Pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asimokufa mtu. Kila nyumba ilikuwa ina mtu amekufa. Huo ndio mwanzo wa nini? Wa Pasaka. Pasaka ilianza na misiba. Watu walikufa wengi kweli kweli, ila tu wana wa Mungu ndio hawakufa. Kuna upendeleo tunapokuwa kwa Mungu. Amen. Biblia inasema akawaita Musa na Haruni. Ndio kipindi, ndio mara ya kwanza toka mashindano yalipoanza kwa Farao kumwita Musa na Haruni. Hizi siku nyingine zote walikuwa wanatoka tu wanaenda wenyewe huko. Lakini ilipofika kwenye hili ilibidi awaite ikulu. Bwana asifiwe. Akawaita Musa na Haruni usiku, akasema ondokeni. Hapo tena sio kusema ninakataa. Anawaambia ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli, enendeni kamtumikieni Bwana kama mlivyosema. Kwani mwanzoni walivyosema mbona ulikataa? Lakini safari anasema ondokeni mkamtumikie Bwana kama mlivyosema. Kwa hiyo sasa hivi anarifaa nyuma kwa kile walichokisema, amekikubali sasa. Kwa nini anakikubali? Mtikisiko umetokea. Anakikubali kwa nini? Pigo lisilokuwa la kawaida limetokea, kilio kimetokea. Kwa hiyo lazima tu aruhusu. Ule mstari wa 32 anasema twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkambariki, mkanibariki na mimi. Maana yake mkifika huko jamani, huyo Mungu wenu mtakapomuomba na mimi jamani, msiache kunibariki na kuniombea. Ameshagundua kwamba watu wa Mungu wanazo baraka na wana uwezo wa kubariki. Mungu atafanya mambo makubwa sana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaye Mungu, usiogope. Mungu aliyewatoa hao kwenye utumwa atakutoa kwenye kifungo na ataanza kukubariki. Na adui zako watagundua kwamba unaye Mungu anayebariki. Haleluya. Tukiendelea ule mstari wa mbele pale, tunaona wana wa Israeli pale wameruhusiwa sasa. Wanaruhusiwa, sema toeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkaribariki na mimi. Hapo tunaona sasa wana wa Israeli ndio wanaruhusiwa baada ya hilo pigo. Na tumeshaona Pasaka ilianza hapo. Mpaka hapo umeelewa mwanzo wa Pasaka, si ndio? Sasa nataka tuende kwenye Agano Jipya sasa, tukaangalie kilichotokea kwenye Agano Jipya. Hapo nilitaka tu uone tumetokea wapi na mambo ya Pasaka. Amen. Tutaangalia kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 26 ule mstari wa 17 hadi wa 19. Kwa hiyo jamani, baada ya hapo hii Pasaka ilikuwa inafanyika kila mwaka. Baada ya ile siku ile ya hilo pigo kupita, Waisraeli walikuwa wanaiadhimisha kila mwaka, na walikuwa wanaiadhimisha kwenye mwezi walikuwa wanauita Nisan. Huo mwezi kwa kalenda tulionayo ni kati ya mwezi March na Aprili. Ndio maana unaona Pasaka nyingi zinaangukia March na Aprili, hapo zinachezea hapo.
Ndio kipindi hicho cha mwezi Nisani katika kalenda ya Kiyahudi. Tuko pamoja? Kwa hiyo imekuwa ikiadhimishwa hivyo, na Mungu aliwaambia kwamba lazima muwe mnafanya hivyo ili mkumbuke, na vizazi vyenu na watoto watakaozaliwa waweze kujua kwamba kuna siku Mungu aliwapigania na akawatoa kwenye utumwa wa Wamisri. Na aliwatoa, ndio mtumishi mmoja alikuwa ananiambia jana, aliwatoa kwa mkono wa nguvu. Maana yake ilitumika nguvu ili kuwang'oa, vinginevyo Farao asingekubali. Maana ulikuwa ni ufalme, ulikuwa ni utawala chini ya miungu ya Misri. Kwa hiyo hiyo siku ambapo aliwatoa, miungu ya Misri ilipigwa, kwa sababu vinginevyo ingeendelea kuwasumbua, lakini na yenyewe ilihukumiwa. Kwa hiyo hata kwa miungu kulikuwa na kilio. Halo? Tunakuja kwenye Agano Jipya sasa. Yesu alipokuja kuzaliwa aliikuta Pasaka. Na hata alipokuwa mdogo kabisa naye alienda hekaluni wakati wa kuadhimisha Pasaka. Na kipindi ambacho Yesu anasulubiwa kilikuwa ni kipindi kile kile cha Pasaka. Ndio maana tunaona kwenye Mathayo 26 mstari wa 17 hadi wa 19, Biblia inasema hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie ule uile Pasaka? Kwa hiyo Yesu mwenyewe anaulizwa, hii Pasaka ya kipindi hiki tukuandalie wapi? Kwa hiyo aliikuta ikiwepo. Lakini kilichokuwa kimepangwa sasa ni kwamba Mungu anataka kufanya agano jipya. Halitakuwa kama lile agano la kwanza ambalo Biblia inasema lilikuwa ni agano ambalo halikuweza kuwasafisha watu na dhambi zao, bali dhambi zao zilikuwa zinafunikwa tu. Lakini Mungu akataka kutengeneza agano ambalo mtu akitakaswa dhambi zake hazitaonekana tena wala hazitakuwa na kumbukumbu. Ndio maana mtu akisamehewa dhambi imefutwa kabisa. Hata kama utaitaka kumbukumbu yake kwenye ulimwengu wa roho haionekani. Unabaki kwenye memory ya akili yako tu ndio unakumbuka ile dhambi, lakini kwenye ulimwengu wa roho imefutwa kabisa. Umesamehewa kabisa. Dhambi zako zimefutwa kabisa. Usitende dhambi tena. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akataka sasa atengeneze mwanakondoo ambaye huyo hana mawaa. Unajua wale kondoo ambao walikuwa wanatumika huku na Waisraeli walikuwa wanaambiwa hivi, awe kondoo asiyekuwa na mawaa. Maana yake asiwe kondoo aliyezaa, awe kondoo mchanga tu ambaye hajazaa, na asiwe na kilema chochote, kwa sababu ile sadaka ambayo ilikuwa itoe ile damu itakiwa iwe kamilifu. Kwa hiyo Mungu akaona lile agano la namna hii lisingetosha, akataka agano la kuwavusha watu la milele ambalo lina damu ya thamani, na hiyo damu iwe ya asiyetenda dhambi, kwa sababu damu ya wanyama isingefaa sana kuwa damu ya agano la milele inayoweza kuwasafisha watu wasirudi kwenye maagano ya kuchinja chinja wanyama. Kwa sababu tukiachilia mbali hiyo sadaka ambayo ilikuwa ya kuwatoa, lakini kuona sadaka za wanyama nyingi kwa ajili ya utakaso. Kwa hiyo Mungu akataka sadaka moja tu ambayo kwa hiyo ulimwengu mzima utaokolewa, utasamehewa. Kwa hiyo sadaka hiyo tunaipata wapi? Iwe sadaka isiyokuwa na mawaa, na isiwe sadaka ya mnyama, iwe sadaka inayomwakilisha binadamu. Ndipo Mungu akamtuma mwanae wa pekee. Mwanae wa pekee akavaa mwili, akaja duniani, akaishi kama sisi, akala kama sisi, akasherehekea Pasaka iliyokuwepo kama tunavyosherehekea leo, lakini akawa hakutenda dhambi kabisa, kwa sababu sadaka iliyokuwa inatakiwa ni sadaka ambayo haina dhambi kabisa. Bwana asifiwe. Sasa Pasaka aliyotengeneza Mungu kwenye Agano Jipya ni ya Yesu mwenyewe. Yesu akamwandaa Yesu, Mungu akamwandaa Yesu ili afe kwa ajili ya ulimwengu. Kwa hiyo ile siku ya Pasaka ile ya mwisho ambayo Yesu aliandaa inaonyesha kabisa kwamba Yesu alipofika alianza kuongea maneno ambayo alikuwa hayaongei siku zote. Alianza kuongea maneno ya yeye kutolewa sadaka kuwa Pasaka. Akaeleza jinsi ambavyo angekufa, akaeleza jinsi ambavyo angeteswa, na baada ya kuteswa kwake yeye ndiye atakayefanyika Pasaka ya milele. Sasa mstari wa 18 anasema, akasema enendeni mjini kwa mtu fulani mkamwambie mwalimu asema, akasema enendeni kwa mtu fulani mkamwambie mwalimu asema majira yangu ni karibu, kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyoagiza, Wakaiandaa Pasaka. Sasa pale ndani ya Pasaka ile kulikuwepo na ndipo meza ya Bwana tunaikuta pale. Alianza kumega mkate, akala pamoja na wanafunzi wake, akawaeleza kwamba mtakuwa mnanikumbuka, fanyeni hivi kila mulapo mkale na mnywapo kinywaji hiki. Nafikiri hilo mmelisoma, sitaki kulizungumza sana. Lakini nataka tu sasa tuangalie vitu ambavyo vilitokea katika kipindi hiki cha Pasaka ambayo tunaadhimisha leo. Leo hatuadhimishi kufufuka kwa Yesu, ila tunaadhimisha kumbukumbu ya kufufuka kwa Yesu. Kumbukumbu hii inatuhuisha, inaturudisha kwenye nguvu ya Mungu iliyotokea wakati wa kufufuka kwake. Na Mungu anataka tunapoanza kujisahau sahau, turudi tena kwenye uamsho mpya, turudi tena kwenye nguvu mpya ya kujua kuna mahali tuliuzwa, kuna mahali tulikuwa watumwa. Siku moja Yesu akaamua kutukomboa. Na alipokutukomboa alitutoa kwenye utumwa, kwenye mateso, kwenye vifungo, kwenye laana, kwenye mapigo. Kwa hiyo sasa tunapokumbuka, tunainua tena macho yetu katika ulimwengu wa roho, tunaanza kumtafuta Mungu tena kwa upya, kwa bidii, na kurudisha nguvu tulizonyang'anywa, kurudisha macho yaliyopofushwa, kurudisha vitu ambavyo vimeibiwa katika maisha yetu na kuvifanya viwe hai tena kama mwanzo, kama kanisa la kwanza. Haleluya. Kwa hiyo Pasaka inaleta uamsho mpya. Maana wakati mwingine tulisahau tulipotoka. Pasaka inatukumbusha kuna mahali mlitoka, kuna mahali Yesu aliwatoa, na kuna mahali anataka kuwapeleka. Na kama mmepungukiwa, kumbuka ulikoanguka, ukatubu, ukainuke tena, maana huu ndio wakati wa Bwana kukuinua tena, kukubariki tena. Tunapokumbuka Pasaka, tunaikumbuka nguvu yetu ya kuinuliwa, ya kufufuliwa kutoka kwa wafu, mahali ambapo ni kama tulizikwa, sasa tukahuishwa upya. Kama tulilala, ni wakati wa kusema tunaamka sasa, maana usiku umeendelea sana, lakini asubuhi imekuja, nuru imeanza kung'aa tena. Ni wakati wa kustawi tena, ni wakati wa kusonga mbele tena. Aliyechoka na aseme nina nguvu, aliyeshindwa na aseme ninainuka tena, kwa sababu Pasaka yetu bado ipo na iko hai. Yesu aliyejitoa msalabani bado yupo na yuko hai. Ana uwezo wa kukuinua tena, ana uwezo wa kukuponya tena, ana uwezo wa kukubariki tena, ana uwezo wa kufanya tena. Haleluya! Hii ndiyo Pasaka, sio kama Pasaka za watu wa dini. Pasaka inatufanya wajanja kwenye ulimwengu wa roho. Pasaka inatufanya kuwa mashujaa kwenye ulimwengu wa roho. Wale waliokuwa wametufunga walifikiri kwamba watatufunga milele. Damu ya mwana kondoo imetokea sasa, ambayo inatuacha tupite, tutoke. Na adui ambao walikuwa wamelaani milele kwamba sisi hatutatoka, tunasema tutatoka. Hata leo kama ulikuwa umeshikiliwa mahali, ukumbuke kwamba kuna wakati wa kutoka, na huu ndio wakati wako, na hii ndio siku yako kukumbuka ulikotoka, na kwamba utatoka, na kwamba utaenda mbele, na hakuna adui atakayeweza kukushikilia tena milele katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa kuna vitu ambavyo nataka tuviangalie kidogo. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mathayo, kuna vitu vingi sana vilimpata Yesu wakati wa yale mateso. Nataka tuviangalie hivyo kwa kifupi tu, alafu tuone vina maana gani kwenye maisha yetu. Kwenye ile Mathayo ile sura ya 26 mstari wa 67, Biblia inasema ndipo wakamtemea mate ya uso. Wameshamkamata Yesu wakati wa mateso yake, wakamtemea mate ya uso, wakampiga makonde, wengine wakampiga makofi. Hapo inaonekana kudharauliwa hata kama umetenda mema. Unajua Yesu alikuwa amefanya mengi mema. Wengine walikuwa wamelishwa mikate, wamelishwa samaki, wengine walikuwa wameponywa, wengine walikuwa wamefanyiwa vitu vikubwa vikubwa vikubwa. Yesu alikuwa amevuma kwa wema. Lakini ikafika mahali, ndugu zangu, akakamatwa, akatemewa mate. Nasema wengine wakamtemea mate ya uso, wakampiga makonde, wengine wakampiga makofi. Yesu akanyamaza kimya. Yesu akanyamaza kimya. Yesu mwenye mamlaka, Yesu mwenye nguvu, Yesu mfalme mkuu, anatemewa mate, anapigwa makofi, amenyamaza kimya. Kuna saa katika maisha, kuna saa katika mapito yako watakudharau, utakuwa sio kitu kwao.
Hata kama umefanya mema. Ndio maana kuna watu wanalia leo kwa sababu walitenda mema wakalipwa mabaya. Waliishi na watu vizuri, baadaye wale watu hawakuwakumbuka. Waliwafadhili wengine, walipoinuliwa wakawasahau. Waliwatendea wengine kwa moyo kabisa wote, lakini baadaye wakawasaliti. Yesu ameyabeba hayo. Kama yamekukuta usiumie moyo. Kuna ambaye alishaumia moyo. Kuna ambaye alishayabeba hayo. Kama kuna mtu amekuumiza, msamehe tu. Hawajui watendalo. Kuna saa yanamkuta mtu hata kama umeokoka, unatenda mema yanakukuta mabaya. Pasaka inatukumbusha kwamba kuna kupita kwenye mambo magumu. Kuna kupita kwenye kukataliwa. Kuna kupita kwenye kudharauliwa. Kuna kutenda mema na wala mema yako yasikumbukwe. Pasaka inatukumbusha hayo. Yalimkuta Yesu. Kama yalimkuta Yesu, yatakukuta na wewe. Usiogope. Yakija kwako, songa mbele. Wewe ni mwana wa Mungu, songa mbele. Wewe ni uzao wa Yesu, songa mbele. Kama ambavyo Yesu alitenda, na sisi tutatendewa vile vile. Usiogope. Maana wengine wanasema basi kama ni hilo kanisa nimetendewa hivi, mimi sitaabudu tena hapo. Unahama. Nakwambia usihame. Usihame hapa. Hata kama watakufanyia kitu, kaa hapa. Umeshatengenezwa, umepikwa, umeiva. Wewe ni shujaa, sio mtu wa kukimbia. Aliye Bwana wako, yeye keshapigiwa na hayo, keshafanyiwa hayo. Wewe na wewe stahimili, vumilia. Wana wa kifalme wanakutana na mambo. Haleluya. Alitemewa mate, kadharauliwa, kapigwa makofi na enzi yake, na ushujaa wake, na miujiza yake, na upendo wake, katemewa. Utakuja kuwa wewe. Yatakukuta tu. Yanakuwepo. Kuna kipindi fulani tuliwahi kuumizwa sana, mimi na mke wangu. Unajua wachungaji saa nyingine katoto kanafukuzwa huko, kameokoka kanafukuzwa nyumbani, unakuchukua unaweka nyumbani ili kukafanya kaendelee. Kwa hiyo tukachukua chukua tukachukua chukua. Lakini ndugu zangu, kuna kipindi kilikuwa cha majeraha. Yaani wale watoto wanatoka, wanaweza akatoka namna anavyotoka kwako hutaamini kama angetoka hivyo. Anavyoweza kukusema na kukuchafua, hutaamini ni yeye. Nikamwambia mke wangu, kama Yesu alifanyiwa hivyo, itakuja kuwa sisi. Vumilia, subiri, kaa kwa Bwana. Kuna makwazo, hata yanaweza kaanzia hata hapa kanisani, kwa watu unaofahamu, kwa watu unaoishi nao. Yesu alifanyiwa hayo, akanyamaza. Haleluya. Pasaka inatufundisha kuvumilia, kuchukuliana na wengine, kuwavumilia wengine na kuendelea kuwaombea na kunyamaza wakati mwingine kama mtu mjinga, lakini unajua unachokifanya. Bwana asifiwe. Wakampiga akanyamaza. Na katika kufanya hivyo alionekana dhaifu asiyeweza kujitetea. Sikiliza, tunaponyamaza, tunapovumilia, tunakusanya nguvu. Nguvu za Bwana zinaongezeka. Usije ukaona wale watu wanaochezaga miereka, anaweza akapigwa akagaragazwa, ukasema oh, maskini aliingiaje kwenye huu mchezo jamani huyu. Leo naangaliaga miereka, mimi naangalia alafu baadaye nikasema sitaki kuangalia tena. Maana kuna kingine unakaona sasa hivi kalipandaje hapo kwenye jukwaa? Kana tupo huko pu. Hakajakaa sawa, kamenyanyuliwa tena kaviringishwa hivi kama gunia, kanapigwa hapo. Unaona tu kanafanya hivi, unasema kamesha kufa kabisa. Wapi? Kanakusanya pumzi. Kanakusanya nguvu. Haleluya. Tunapokusanya nguvu tunaonekana kama wajinga, tunakaa kimya. Lakini rohoni tunapiga majeshi ya rohoni kimya kimya. Kimya kimya tunamwambia Bwana, kama uishivyo nijaze nguvu. Ninajua kuna wakati nitainuka tena. Kuna wakati sifa zangu zitavuma tena. Sikiliza, Yesu alinyamaza pale, anasubiri wakati wa utukufu. Alijua kwamba uko mbele unakuja. Lakini hii ni saa ya kudhalilika, ni saa ya kupigwa, sio saa tena ya kuvuma. Hii ni saa ya kunyamaza, hii ni saa ya kukusanya nguvu. Lakini najua siku ya tatu watajua kwamba aliyedhalilishwa, kwamba aliyetemewa mate, kwamba aliyefanywa si kitu, ataonekana ni kitu, na wala hatakaa chini tena, atakaa juu kuliko falme, mamlaka, himaya na usultani wa kila aina. Haleluya. Utainuliwa na Bwana, lakini lazima ukubali. Amen. Amen. Pasaka inatufundisha hilo. Akanyamaza. Pasaka pia inatufundisha Kukosa marafiki wakati wa mateso. Unajua kuna wakati utakuwa na mateso, kuna wakati utaishiwa, alafu upati rafiki. Kuna wakati mwingine watu wamepita kwenye mateso, hawapati rafiki. Ninakumbuka wakati fulani nilikuwa na majaribu kwenye maisha yangu, yale majaribu yakawa makubwa, nilikosa marafiki wengi sana. Hata wakunipigia simu sikupata. Hata nilipokutana na rafiki zangu wapendwa, nikiwaambia juu ya yale ninayopita, wananiambia jipe moyo tu, Bwana atakupigania, wala hakuna anayekuombea. Kuna kipindi unapita huna wa kukuombea. Kuna kipindi unapita huna wa kukutia moyo. Kuna kipindi unapita huna wa kukupa hela. Kuna kipindi unapita ndugu zako wote wanaachana na wewe. Kuna kipindi unapita kama unayetoa harufu ya uvundo, hawakutaki kukuona. Yesu alikutana na hivyo vitu. Ukipita kipindi hicho, kaa na Bwana, lia na Bwana, mwite Bwana. Bwana ndio atakuwa faraja yako. Bwana ndio atakuwa ngao yako. Wakati huo hakuna binadamu anakujali tena. Pasaka inatufundisha mapito. Yesu hata marafiki zake, hata wale waliokula mikate. Biblia inasema mstari ule wa 71 katika hicho kitabu cha Mathayo. Naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine alimuona akawaambia watu waliokuwa huku, huyo alikuwepo pamoja na Yesu Mnazareti. Anayeambiwa ni Petro. Petro anaambiwa huyu jamaa alikuwa pamoja na Yesu Mnazareti. Petro akasema hivi, akakana tena kwa kiapo, simjui mtu huyu. Hata Petro jamani, ambaye alikuwa rafiki wa Yesu, ambaye Petro alishasema hata kama ningekufa mimi niko tayari kufa na wewe. Ilipofika hapo ndugu, akamkana akasema simjui. Yaani sio kwamba hata nimewahi kumuona. Kuna wakati watu hawakujui. Mimi nakwambia huwa inatokea. Hawakujui. Wanakujua wakati wa furaha, wakati wa sherehe, wakati kila kitu kiko okay, kiko okay, kiko. Umepanda cheo, utapata marafiki wengi, utapata wa kila aina. Mjomba usiyemjua ataibuka huko, shangazi usiyemjua ataibuka, atasema ni shangazi yangu. Lakini ukishafika mahali umebomoka, chakula hamna tena, kuku hamna, samaki wa kurosti hamna, samaki wa kukausha hamna, wameisha. Utaona wanapukutika mmoja baada ya mwingine. Unakosa, unabaki peke yako. Baki peke yako, na wanaanza kukusema vibaya. Wanasema si alikuwa anaringa, si alikuwa anafanya na kila kitu, si anafanya amesoma, hebu muone sasa. Wanakuruka. Usiogope. Hata kama uko kwenye pito la namna hii, ndio pito lako sasa, usiogope. Pasaka inatufundisha kuna kipindi cha kusalitiwa, kuna kipindi watu wanakukataa, kuna kipindi watu wanakutenga. Jipe moyo, tafute Bwana, jitie nguvu katika Bwana. Haleluya. Jitie nguvu katika Bwana. Mwambie Bwana, wewe ndio Mungu wangu. Nimeachwa mpweke, hakuna anayenijali, lakini Bwana utatokeza njia yangu. Bwana utanipa kung'aa tena. Ninapita kwenye zile siku za ukimya, lakini najua siku ya tatu ya kwangu inakuja, inakuja, na mimi nitang'aa tena kwa jina la Yesu. Siku yako inakuja mpendwa, hata kama sasa unapita, umesoma, huna kazi, hukupata kusoma kabisa, unasema maisha yangu sina maisha tena duniani, yamepotea. Nataka nikwambie kuna Pasaka ambayo huwa inainua vitu vilivyokufa, inainua vitu ambavyo viko silence, inavifanya vinavuma tena, vinasikika tena, vinainuka tena. Ndivyo ambavyo Yesu alishuka, kwa sababu alijua kuna walio chini watakaotakiwa kuinuliwa siku moja, kuna waliopigwa watakaotakiwa kuponywa siku moja, kuna ambao wamedhalilishwa sana watakaotakiwa kuinuliwa siku moja. Ndio maana alipofufuka, amefufuka na vitu vingi, baraka nyingi, kuinua watu wengi, kuponya watu wengi, kwa sababu alishuka ili awainue. Hakuwa mtu wa kushuka yule. Ndio maana ile siku anakamatwa, alipokuwa wanamtafuta Yesu, wakawauliza mnamtafuta nani? Wakasema Yesu. Akasema mimi hapa. Vikaanguka chini, huu, vyote. Kwa sababu alijitambulisha katika uungu. Baadaye akagundua, nimejitambulisha mimi. Unajua alirifaa lile neno, anasema mimi niko ambaye niko. Unajua kuna wakati Yesu alikuwa anaongea kama Mungu, saa nyingine anaongea kama binadamu. Sasa pale aliposema ni mimi, aya, akakumbuka, sitakiwi niseme hivyo. Sababu akisema tu uungu unakuja, huu mfalme mkuu ametamka. Vilipodondoka akajua vitakufa hivi, akasema du. Vilipoamka, akasema hivi siwezi tena kusema hivyo. Ndio vikamkamata, visingeweza. Ndio maana yule jamaa Petro alipokata lile sikio, Yesu akachukua lile sikio akalirudisha tu. Halafu mimi si doctor, sijui kama ulisoma doctor. Yule jamaa aliendelea kuwepo au alikimbia? Yule ambaye sikio lilirudishwa. Hivi alibaki bado? Mimi sikumbuki. Kama ni wewe sikio limeondoka pa, alafu linaokotwa linarudishwa hapo, unabaki. Petro anaambiwa ise, Wewe unajitaabisha kukata masikio. Kwani mimi kama ningeamua tu kuagiza jeshi la malaika, wala hii vita wala huna haja upanga. Yaani malaika wangefanya hiyo shughuli tu. Kwa hiyo akamwambia, lakini huu ni wakati wa giza, ni wakati wa kusubiri wafanye wanachotaka, kwa sababu kuna watu nawatengenezea njia. Umetengenezewa njia. Ndio maana maandiko yanasema alipigwa kwa ajili yetu, aliteswa kwa ajili yetu, alidhalilishwa kwa ajili yetu. Kila pigo la Yesu lilikuwa limekuwakilisha wewe. Kwa hiyo unapokuwa kwenye maombi yako, rifaa pale, ndio mahali pa kushika msahafu wako, pa kushika ile sheria ya rohoni kwamba mimi sionewi, yuko aliyekwisha kupigwa kwa ajili yangu. Kwa hiyo mimi sina sababu tena ya kupigwa, alishapigwa pale msalabani. Kila aina ya pigo alilopigwa nimepigwa mimi. Shetani unanidai nini? Huna unachonidai, ondoka kwangu kwa jina la Yesu. Haleluya. Unajua rohoni tunashindana pia kwa sheria ya rohoni. Ni wapi pamesemwa? Unatamka vile Yesu alivyopigwa, unatamka alivyodhalilishwa, unatamka alivyopigwa makofi, unasema sipigwi tena mimi. Alafu uzuri, maandiko yanasema alipozikwa tulizikwa pamoja naye. Yaani ukimwamini Yesu unahesabiwa haki ndugu, ambazo hata usingekaa uzipate. Ile umemwamini tu, tayari unaambiwa wewe na wewe ulizikwa pamoja naye, maana umekubali mauti yake. Umekufa pamoja naye, ukafuka pamoja naye. Biblia inasema ukaketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Maana yake wewe unaishi hapa duniani, una uraia wa nchi mbili. Una uraia wa Tanzania, lakini una uraia tena wa mbinguni. Maana yake wana wa Mungu, kwa sababu tuko rohoni na mwilini, kuna saa tukiingia rohoni, tunaingia kwenye kiti cha rehema cha Mungu, tunaingia patakatifu pa patakatifu kwa damu ya Yesu, na hatuzuilii chochote. Kwa hiyo mimi nitaamua sasa hivi niende patakatifu pa patakatifu au nirudi duniani. Ni mimi ninaamua. Ndio maana tunapoingia kwenye maombi tunahama kwenye ulimwengu wa mwili, tunaingia kwenye ulimwengu wa roho. Na kama adui anatuonea ameficha vitu vyetu kwenye ulimwengu wa roho, tuna uwezo wa kuingia huko huko aliko, tukamfuata mahali alipoketi na kuficha vitu vyetu na kumwambia rudisha vitu vyetu, rudisha vitu ambavyo umeshikilia, rudisha nguo zangu, rudisha kanga zangu, rudisha pesa zangu, rudisha mali zangu, rudisha elimu yangu, chochote ulichokamata, kama ni mume wangu umemficha mahali, achia huyo mwanaume aje kwangu kwa jina la Yesu. Na ukiingia rohoni sasa baada ya ufufuko wa Yesu, usiingie rohoni kama mtu mnyonge, kwa sababu ufufuko wa Yesu ni nguvu. Na wana wa Mungu wanatakiwa wajae nguvu ili kuweza kupenya, ili kutaka na kuchukua katika ulimwengu wa roho. Usije ukafikiri kwamba kwa sababu Yesu amefufuka basi uwe mnyonge mnyonge. No. Mungu amewatengeneza wenye nguvu watakaoweza kuingia kwenye ulimwengu wa roho na kutoa vilivyoko humo ndani. Ndio maana maombi ya mtu aliyeokoka hayatakiwi maombi ya hovyo hovyo, wala hayatakiwi kuwa maombi ya umaskini. Wewe ni mkubwa sana, wewe ni mpana sana, wewe umepewa uwanja mkubwa sana wa kubarikiwa, na hauwezi kumiliki eneo kubwa hivyo na nguvu ndogo. Lazima uongeze ukubwa wako wa nguvu ili umiliki eneo kubwa. Na Mungu hajakuwekea mipaka. Panua mipaka yako kwa njia ya maombi. Unapoingia rohoni, panua mipaka, panua mipaka. Mipaka ambayo walikuzingira wakasema wewe huvuki hapa. Vunja, unazo nguvu. Yesu alishakutangulia mbele yako akutengenezee njia. Huna sababu tena ya kushindwa. Haleluya. Huna sababu ya kushindwa. Piga, utashinda tu. Vuka milima, vuka milima, vuka mabonde, panda shimo, ingia mahali pengine, vuka kwenye mahali ulipo, kwenye level ulionayo, vuka, ingia kwenye level nyingine, utapata unachokitaka. Hakuna kisichowezekana kwake aaminie. Mimi nawaambiaga hivi, madaktari wako hapa, ukipewa dozi na daktari usipoitumia alafu ukalalamika kwamba ugonjwa upo, tatizo ni la kwako, si ndio? Fuata dozi ya daktari. Sasa kuna magonjwa yanahitaji dozi kubwa. Wengine wanapewa dawa miezi 6, si ndio dokta? Na wengine wanapewa miaka. Sasa kama tatizo lako wewe ni kubwa, alafu wewe unalipiga dozi ndogo, unafikiri kwamba utatoka hapo? Kuna watu wengine wana mambo makubwa, aidha ni mambo makubwa tu ya kimaisha yamewazingira, lakini hayatokei kwa sababu ile dozi yao ni ndogo sana kwenye ulimwengu wa roho, kupiga walioshikilia ili waachie. Ongeza dozi, ongeza viwango. Acha kutembea na viwango vya uvivu uvivu, hautamiliki. Mungu akamwambia Yoshua. Kisoma Yoshua ile sura ya 13, sitaisoma. Mungu anamwambia Yoshua, Yoshua sasa umekuwa mzee, Unisikilize vizuri hapo. Yoshua, umekuwa mzee. Yaani kama Mungu anamlaumu Yoshua. Anamwambia Yoshua, angalia umekuwa mzee, halafu nchi iliyobakia mbele yako kumiliki bado ni kubwa. Kwa hiyo anataka kumwambia Yoshua kwamba hivi, uwezo niliowekeza ndani yako, nguvu nilizokupa na mamlaka niliyokupa, nilitegemea wakati huu uwe umemiliki katika nchi yote ya Kanaani. Lakini kitazama umezubaazubaa hapo katikati, uzee umekukuta hapo katikati, hujamiliki kitu. Nataka nikwambie hivi, kuna watu wameokoka wanapoteza muda kwa sababu hawana muda kabisa na ulimwengu wa roho. Unachelewa. Jiingize humo. Acha vitu vya dunia viende na wa duniani. Kwa nini tunaokoka alafu tunawatamani wa dunia tuende na vitu vya dunia? Wewe sio mali ya dunia, wewe ni wa Mungu. Jitambue wewe ni wa Mungu binti. Jitambue wewe ni wa Mungu kijana. Ukikutana na wa dunia, wana mambo yao, wana staili zao, wana mazungumzo yao, wana maisha yao. Hayo hayakuhusu. Yanakuhusu hayo? Wewe unataka kwenda dunia inavyokwenda, unaenda nao. Wewe ni wa dunia. Sisi ni wana wa kifalme. Biblia inasema ninyi ni wana wa kifalme, watu wa milki ya Mungu. Ndio maana hata kabla ya maombi yako unajitambulisha kabisa kwenye ulimwengu wa roho, unasema mimi fulani bin fulani, mimi ni mwana wa kifalme, naitwa fulani bin fulani. Katika ulimwengu wa roho ninatangaza kuanzia sasa, nataka kuanza kuomba, kila pepo mwenye kunizuia kae mbali, naita moto. Naita moto. Ita moto, uzingire mahali ulipo. Mwana wa kifalme, unataka kuongea na baba yako wa mbinguni, utakiwi kuwe na vipepo pepo hapo. Unapiga, unapiga hata kama vinakuzuia. Ukienda lisaa la kwanza, lisaa la pili, wanakuachia, unakuwa huru, na Roho wa Bwana anashuka juu yako, anakujaza, unaanza kutiririka tu. Haleluya. Bila kukua, unajua kwenye ulimwengu wa roho usipokuwa mpinzani, usipokuwa mbishi, hauingii. Nani akuzuia, akuruhusu upite? Kila ukitaka kupita uliza nani huyu? Nani anataka kupita? Anaenda wapi? Unataka kwenda wapi wewe? Mlango umefungwa. Ndio maana ukuta wengine maskini, katika jina la Yesu, Baba asante nakuja mbele zako. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Anaanza simu dui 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 dui. Ana chat. Huingii popote kwenye ulimwengu wa roho ndugu yangu. Uko serious? Kama uko serious, zima simu, weka hapo. Alafu anza. Kama uko penyewe abudu. Umemaliza kuabudu, jitambulishe kwenye ulimwengu wa roho kwamba wewe ni nani. Kwa andiko. Kimaliza anza kuingia. Watakuzuia, utaanza kusikia uvivu vivu, mara si kuchoka choka, mara si nini. Wewe penya tu, nenda tu. Sema kwa jina la Yesu, anayenizuia nampiga kwa jina la Yesu, anayenizuia nampiga kwa jina la Yesu. Na penya, na penya, na penya, na penya. Mahali walipozuia na penya, mahali walipofunga na penya, mahali walipoweka tanzi na penya, mahali walipoweka mlima na penya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na penya. Na wapiga walioko kaskazini, walioko mashariki, walioko kusini. Achia njia, achia njia. Nenda, nenda, lisala kwanza. Utaanza kuona kunafunguka, kunafunguka. Kuna mahali fulani Roho wa Bwana atakuacha, atakuacha. Ukifika hapo, Roho Mtakatifu anakuja, anaanza kukusaidia. Atakapokuja kukusaidia anakuambia piga hapa sasa, piga hapa, piga hapa. Wewe wala hutakuwa unafikiri upige wapi, vinakuja tu, vinakuja. Tunakwambia hapa bomoa, hapa kuna ngome, hapa piga. Unashangaa kuna ufunuo wa kupiga, utapiga. Na ukipiga unajua kabisa nimepiga, kwa sababu kuanzia ndani kuna kuambia hapa umebomoa, hapa kuna ngome imeng'oka, hapa kuna kitu kimeondoka, hapa kuna mshale umevunjika, hapa kuna bomu limepasuka. Hivyo unakwenda, unakwenda. Ukipiga haya maombi muda wa mwezi mmoja kinaeleweka. Kinaeleweka. Haleluya. Kinaeleweka. Wewe una maisha makubwa, usifyeke ka hatua tatu umeshalala. Unafyeka ka. Sasa wewe utakuwa unamiliki ka eneo tu ka nani? Ka eka mbili, ka eka moja. Wakati shamba liko kubwa, fyeka. Fyeka. Haleluya. Miliki kwa jina la Yesu. Na nashukuru kwamba nyie mna kitu fulani, mna slogan yenu nimeiona nzuri sana. Kumiliki nini baba? Nimeona mna slogan yenu umeiweka nzuri sana ya kumiliki. Kumiliki? Sasa unafikiri mtazimiliki kwa maneno? Aise, lazima muingie na mbomoe kweli. Na huwa vinaachiaga. Vinaachia. Nasema vinaachia. Haleluya. Vinaachia, lakini lazima uwe very committed. Uamue. Yesu anatufundisha, ametengeneza njia, kazi kwetu. Unajua mimi nasema hivi, kama Yesu asingesulubiwa, ndugu zangu, hakuna mahali tungeenda. Yaani hivi fikiria tu hivi, kapigwa, kaonewa, kafanya, alafu tuko hivi. Haya. Kusingekuwa na chochote kimefanyika.
Ungekuta karibu wote tulioko hapa ni waabudu mizimu na kwa waganga wa kienyeji. Maana hakuna upenyo. Lakini sasa hivi mlango uko wazi. Haleluya. Na ndio maana yule alikuwa anamhukumu Yesu alipoona mambo yamefika hatua fulani, Biblia inasema akararua nini? Vazi lake. Unajua aliporarua, unajua alikuwa hajui. Kuhani mkuu alifanyaje? Alirarua lile vazi. Unajua alikuwa hajui anachokifanya. Alikuwa anaonyesha kwamba mwisho wa ukuhani wangu sasa basi, na lile vazi la kikuhani nafanyaje? Na alirarua kwa sababu sasa hivi ametengenezwa kuhani mwingine wa milele. Likararuka vupo, akalitupilia mbali. Ukuhani uliishia pale. Hakuna ukuhani tena, makuhani wale wa kuchinja mbuzi na kondoo. Uliisha. Alitoa unabii mwenyewe. Lakini tunaona wakati anasulubia pale msalabani, Biblia inasemaje? Pazia la hekalu likafanyaje? Likapasuka. Kwa nini limepasuka? Wewe una uwezo wa kuingia. Hakuna tena kusema kuhani mkuu, unakwenda wewe mwenyewe. Kwa hiyo una uwezo wa kuamka usiku sasa, Bwana naingia patakatifu patakatifu leo. Mimi nashangaa kweli wenzetu hawa Wafilisti. Wafilisti mnawajua? Unakwenda kwenye duka lake anakuambia naenda kuswali. Hata kama kuna kitu ulikuwa ununue anakataa. Mpaka arudi. Sisi walokole hatujui Mungu wetu. Mungu atupe kujua. Haleluya. Sisi sio wa kawaida. Binti usionewe onewe. Wewe sio mnyonge hivyo. Ni mnyonge kwa kujiona, lakini rohoni wewe ni bouncer. Wewe ni jitu kubwa sana. Hakuna mtu anaweza kukugusa. Siku moja nilikuwa nahubiri mkutano. Ule mkutano ulikuwa na upinzani sijawahi kuona. Kwa hiyo kahubiri siku ya kwanza. Na mimi nilikuwa na utundu utundu, ndio maana uliniletea shida kwenye ule mkutano. Kwa sababu nilisema hivi, nataka nisimamishe vibuyu vyote vya mji huu vya waganga na wachawi visifanye kazi kipindi cha mkutano. Kwa hiyo nikawaambia watu wote simama, haya inua mikono yote, elekezea huko. Haya sema kuanzia leo vibuyu vyote nyamaza. Haya geuka huko. Kwa hiyo niliposema hivyo, kumbe kulikuwa na upako kweli, vibuyu vyote paka vya waganga paka vya wapiga ramli vikanyamaza. Sasa wale wapiga ramli na waganga wakaenda kwa mtendaji wa kijiji. Yaani tumefanya hivyo leo, kesho yake waganga na wapiga ramli 25 wakaenda kwa mtendaji. Wakamwambia mtendaji, huyu mtu ameharibu kila kitu. Tuna wahubiri wanakuja hapa, lakini huyu kaharibu. Kwa sababu amefunga vibuyu, amefunga kila kitu, hatuwezi kufanya kazi toka jana, hakuna kitu chochote kinaendelea. Mwite hapa tuongee naye atufungulie vitu vyetu. Mimi ndo nikashangaa, kumbe ukitoa tamko ndugu yangu ukiwa rohoni ni hatari. Na mimi nilitoa nimejaa roho. Ndio maana ukiwa umejaa roho vizuri, ukiwa umejaa roho vizuri, hakikisha mambo yako unayakusanyia hapo hapo haraka. Kwa sababu ukitoka kwenye ule ulimwengu wa kujaa tu, hamna kitu. Unarudi wewe ni mtu wa kawaida. Pale kusanya kila kitu hapo wakati umejaa. Ndio maana wewe soma maandiko. Paulo akiwa amejaa roho, unaona anatoa tamko. Petro akiwa amejaa roho, wewe soma tu utaona. Kipindi cha kujaa ndio cha kutamka na vitu vinatokea. Haleluya. Kwa hiyo nilipotamka hivyo watu 25. Kwa hiyo wakanipigia simu. Wakasema, mtumishi, jamani sisi kwenye ulimwengu wa roho tunatamba bwana. Ndio kama ukiwa na nguvu unatamba kwenye ulimwengu wa roho. Nikasema napigiwa simu na mtendaji sasa, bwana mchungaji, kuna wageni wako hapa hapa ofisini. Nikamwambia wageni ndio. Wageni gani? Wazee wa mji. Wanasemaje? Umefunga vibuyu vyao, umefunga kazi zao na wana vibali, wengine wamekata serikalini, alafu wewe umefunga, wewe ni nani? Na wana vibali kweli vya waganga. Nikaambia mimi, wasema wewe lini? Jana hapo kwenye uwanja kuna maneno ulitamka. Nikamwambia sasa okay. Kwa hiyo hawafanyi kazi. Sema hawafanyi kazi. Nikamwambia naomba niongee na mkuu wao, kiongozi wao. Akanipa mmoja. Akasema wewe mchungaji, wewe ndio umetufungia vitu vyetu. Tutalichoma kanisa lako. Nikamwambia mzee, twende taratibu. Mimi nimefunga, nimefika kwenu. Yale maneno mliotamka hapo uwanjani. Nikamwambia sasa ulitaka nifanyeje mtumishi? Akasema mimi ninachokitaka wala hatutaki kesi na wewe, tunataka uyafute tu. Yaani wewe tamka tu kwamba yale maneno niliyotamka ninayafuta kuanzia sasa, kwa hiyo hakuna shida tena, endeleeni. Akasema hiyo tumeachana na wewe, wala hatuna kesi na wewe. Sasa mimi moyoni nikasema hivi, hapa ndio mahali pa kwenda kuwapiga injili. Ngoja niwafuate nikawapiga injili. Nataka kwenda, Roho Bwana anambia usiende. Usiende. Achana nao. Kwa hiyo nikapiga simu nikamwambia wazee, kwa kweli sitaondoa kauli. Unajua kuna ile kauli mnasema bungeni, ondoa kauli. Wale wanataka kusema ondoa kauli, nikamwambia siondoi. Wakasema basi sisi tutakuonyesha. Basi mimi nikasema hapa hawatanyamaza hawa. Mimi nikaenda polisi.
Nikamwambia polisi kuna watu wamenitishia watachoma kanisa. Kwa hiyo bwana wakija jamani mkiwasikia. Yule aliyenipa kibali nimemkuta pale pale akasema wakija hapa kwa kuwa umeshatangulia tunawaweka ndani wote. Kweli bwana. Baada ya dakika ngapi wamekodisha haisi. Hao polisi wanakwenda kunifungulia kesi kwamba nimeharibu dawa zao. Wao wasemi vibuyu, wasema dawa. Kwa hiyo walipoingia wakaambiwa, hey, nyie nani? Asi tumekuja kumshtaki mchungaji anahubiri mkutano ameharibu vitu vyetu na nini na nini. Ameharibuje? Ametoa matamko vikaharibika. Kwa kweli nasikitika sikuita waandishi wa habari jamani. Yaani mpaka leo nasikitika. Maana hiyo tungeitangaza, yani hiyo ni utukufu kweli. Kwa hiyo akasema nyie bwana jiandikisheni majina. Walipojiandikisha akamwambia nyie mmeshtakiwa kwa sababu mmetishia kuchoma kanisa. Kwa hiyo vua viatu. Vua viatu. Kama kuna mwenye mkanda aweke hapo, wakawekwa ndani wote. Baadaye ananiambia bwana watu wako tayari wako hapo nimeweka ndani. Nikamwambia sasa utaniletea vita kubwa zaidi ndugu. Kwa sababu kama umewaweka tena ndani na ndio nataka kuwahubiri. Akasema hawa sio wa kuhubiri, wacha wakae ndani. Hawa ni wachawi hao. Wewe endelea kupiga injili. Sasa wakaambiwa dhamana nyumba, mali isiyohamishika. Kwa hiyo kuanza kutafuta mali isiyohamishika mpaka saa 12 wanarudi, mimi mkutano nimeshamaliza. Sasa lakini mkutano ule ukawa hauna usalama sasa, maana sasa ni vita. Wale wakaenda kutafuta makundi ya wahuni, wakasema huyu mfanyieni kitu kibaya. Kwa hiyo wakaandaa vijana wanasime, kuja na vijana wenye sime yale majambia. Jioni nimepaki gari, wakaja wale vijana wakakaa kwenye gari wanasubiri nikitoka tu nikishuka jukani, wakati naingia kwenye gari wanishambulia. Wana boda mbili. Kwa hiyo wameziweka silence kwamba tukishampiga jambia tu tunakwea boda tunakimbia. Halafu waliwatishia watu waliokuwa pale wakasema mkimshtua tu ole. Na mnajua Wafilisti walivyo wakorofi. Nikisema hivyo mnaelewa. Mimi nimehubiri nimemaliza, sijui hilo lote linaloendelea. Nataka kuombea watu. Kulikuwa na askari mmoja alikuwa ameokoka, akanifuata akasema, mtumishi, tunaomba uondoke kwa sababu hali ya usalama hapa sio nzuri sana. Kwa hiyo tunaomba uende. Nikamwambia bwana, siondoki hapa mpaka niombee watu wenye matatizo. Akasema tunaomba tu uondoke, sisi tutaendelea na hizo ratiba nyingine. Nikamwambia no. Mimi ndio nitakuwa answerable kama kuna mtu yote atapata shida hapa. Akasema mtumishi ondoka tu. Naondoka, naona boda zimepaki. Sikujua kuna kitu. Nimevuka barabara ili niingie kwenye boda. Nashangaa yule mmoja alikuwa amesimama na jambia akarukia kwenye boda ambayo ilikuwa kwenye silence. Dereva alikuwa tayari pale. Akarukia pale akamwambia ondoka upesi. Akaiondoa boda kama vile watu wa mashindano. Alikimbia kweli kweli. Yule mwingine, wale wawili walikuwa wameshuka, dereva hakuwa kwenye boda. Yule mwingine alikuwa anajiambia. Wakakimbia kwa miguu wakaacha boda ikiwa iko silence. Yaani mimi nakuja tu hivi tu, wasema majambia. Walikimbia wale waliokuwa wawili walikimbia, waliruka kama wanapaa. Hawa waliobaki wawili walikimbia, kulikuwepo na mashimo, akaanguka kwenye shimo yule mmoja, akatoka kwenye shimo, akaingia kwenye makaburi, akaanguka, akanyanyuka tena mbio. Sasa mimi sikuelewa wamekimbia nini, kwa sababu mimi sikuwa na silaha yoyote. Sasa nikaingia kwenye gari nikaondoka. Watu wakasema mchungaji, ulikuwa unawindwa hapo wangekuua. Nikamwambia mbona hamkunishtua jamaa? Tuliogopa. Naona watu wa giza walivyo. Tuliogopa. Nilipoenda nyumbani kesho yake nikawahi kuja, kwa sababu ukishajua eneo halina usalama unawahi ili ujue kukoje. Nimewahi nakutana na mmoja kati ya wazee wa pale. Akaniambia kijana njoo. Wakati wale wazee wengine wameshaachiwa wako nyumbani wana dhamana. Akaniambia nikwambie kitu, piga injili. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia hawatakuweza lolote. Nikamwambia kwa sababu gani mzee? Akaniambia mimi nakupa siri, mimi ni mmoja kati ya wajumbe wa hicho kikao. Nimewasaliti kwa sababu nimeona nguvu za Mungu. Nikamwambia mzee wamesemaje? Akasema wale vijana waliotumwa mimi nilikuwa ni mmoja wao tuliowaagiza waje wakushambulie. Lakini wamesema hawatarudia tena. Nikauliza walikutana na nini? Akasema wakati ulipokuwa uko ng'ambo ya barabara ulikuwa wa kawaida. Lakini uliporuka tu barabara, wanasema waliona mtu mkubwa, hawajai kuona mtu mkubwa namna hii duniani. Yaani ni bounce ambalo, yani hata kile kiupanga ulichonacho unatupa mwenyewe unakimbia. Akasema hilo jitu halifai hata kuangalia. Lakini kijiangalia mimi niko kawaida tu, lakini kwenye ulimwengu wa roho I say kumbe ni bonge la dude. Haleluya! Ndivyo Mungu aliniponya. Wakakimbia.
Na walipokimbia hawakurudi tena. Kwa hiyo mimi nilipiga ule mkutano mpaka mwisho, hakuna mtu anaongea. Na wale wazee wote wamekuja kwenye mkutano wamekaa kimya hivi. Kwa sababu wameambiwa bado, wakaambiwa huyu jamaa msimuone hivyo alivyo. Kwenye ulimwengu wa roho ni mtu mwingine. Yaani akigeuka hapa wote mtakimbia. Wakati maskini mimi sikio, baada ya kuambiwa kwamba jambia limenikosa kosa, nimerudi sina furaha, sina amani, najua watanichinja. Wakati mimi mwenyewe sina amani, sina furaha, wenzangu wamekimbia, wanasema hilo jitu halifai. Nikampigia mdogo wangu simu ambaye yuko Arusha, nikamwambia bwana, wanataka kuniua aisee. Juzi wamenivizia majambazi. Yule mdogo wangu naye akanijibu vibaya. Alafu wewe, mimi ndio nilimuongoza sala ya toba. Baada ya kunitia moyo ananiambia, walitaka kukuua. Nikamwambia sasa wewe ulitegemea nini mtumishi? Wewe si hujui Yesu aliuawa. Sasa kama Yesu aliuawa wewe ni nani? Si wakuue tu. Akaniambia, si unafuata nyayo zake, watakuchinja hao. Hubiri injili rafiki, wakuue tu. Uende ukapumzike. Nikasema huyu kumbe ni kuachana naye kabisa, wafai tena. Kwa nini nazungumza haya? Wewe hauko hivyo ulivyo. Hata kama unajiona mdogo, lakini sio mdogo kwenye ulimwengu wa roho. Wewe ni mkubwa. Yesu ameshakutengeneza. Yesu ameshaweka mazingira. Yesu ameshaweka njia. Unapoingia rohoni, ingia kama mtu mkuu. Haleluya. Na ule mkutano watu waliokoka sana. Na watu vichawi vilikamatwa vingi. Utukufu wa Bwana ulikuwepo. Lakini kwa sababu ya nguvu ya Yesu. Haleluya. Nimalize sasa watu wakale pilau. Amen. Wengine hapo wameshaanza kuwaza pilau. Jambo lingine nimesema kuna wakati wa kukosa marafiki wakati wa mateso, lakini jambo la tatu, dunia inawapenda walio wake. Dunia inawapenda walio wake. Mathayo 27 mstari wa 20. Nao wakuu wa makuhani na wazee wakawashawishi mkutano ili wamtake Baraba na kumwangamiza Yesu. Walipoambiwa tumtoe nani awe huru, tumwache nani awawe, wakasema tunamtaka Baraba ambaye alikuwa ni mwizi, alikuwa ni jambazi, kwa sababu dunia inapenda walio wa duniani. Sikiliza, hata kama utacheka na asiye mjua Mungu, mkawa marafiki, mkaenda pamoja, lakini ndugu yangu, kwenye ulimwengu wa roho nyewe ni vitu viwili tofauti. Yaani hata ungejichanganya, vitu viwili tofauti. Kuna mahali itafika tu watakukataa. Haufiti kwenye dimension zao, hufai wewe. Ndio maana kama umewahi kugundua, unaweza ukaenda ukafanya kazi mahali wakakuchukia na ukatafuta suluhisho wala hulipati. Kwa sababu vile vita viko wapi? Rohoni. Rohoni wanakuona wewe ni bouncer mkubwa, kwa hiyo hawakutaki hapo, utawatesa. Hujawahi kupanga nyumba mahali wapangaji waza, nani kaingia hapa? Bwana huyu mtu hafai kukaa hapa. Watakupiga maneno mpaka uhame. Wewe unafikiri kwa nini jamani mnanichukia? Mimi ni mwema tu, kwani nimewafanyia nini? Wewe mwema gani? Rohoni hufai. Mwema gani wewe? Tumefuga jini hapa limeshakimbia, umelipoingia kupanga tu hapo limehama. Na tumelitengenezea hela nyingi kweli, tumelipata kwa mganga hela nyingi. Wewe umekuja hapa limekimbia, alafu unatuambia mtu mzuri, mtu mzuri. Toka hapa. Nimewahi kukaa na mtu mmoja akanichukia mpaka. Namuuliza, ndugu yangu, nimekufanyaje? Siku moja akaniambia wewe mpaka nikuue tu. Alafu nilikuwa nafanya naye kazi. Anambia mimi nitakuua tu. Namwambia nimekufanyaje? Ananiambia najisikia tu nikuue tu. Nikaita watu, jamani, hebu ongea na mtu jamani, ili anipende. Asema yani kimuona nataka kufa, aondoke. Sasa nitaondokaje na mimi niko kwenye kazi jamani? Nitaondoka na mimi chakula changu napatia hapa. Asema aondoka akatafute kazi mahali pengine. Yaani yeye sio bosi, kuna vibosi viko huko chini chini vishirikina vinaweza vikakufukuzia kazi huko huko chini. Mbona nimeona watu wanaacha kazi kabisa. Yaani hajafukuzwa na bosi, lakini wafanyakazi kwa wafanyakazi tu mpaka anaacha kazi anaondoka. Anamwambia kaa hapa ufe. Hujaondoka tu. Hama. Ondoka chini kwa chini. Alafu hamna anayesikia, anayejua. Nakwambia wewe ondoka. Ondoka, shauri yako. Kabosi kako chini kwa chini. Watu wanahamaga. Kwani anakuhamisha? Haufai kukaa naye. Viwango vyako wewe havifai kukaa naye. Kwa hiyo utapigwa vita. Mimi nilichofanya nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu, huyu mtu ananifanyia hivi kwa nini? Akasema Mungu akaniambia hivi, funga siku tatu mhamishe. Mhamishe. Mtoe kazini ahame. Una mamlaka. Nikaingia roho nikasema fulani bin fulani na kuhamisha. Toka, ondoka. Nimeondoa nafasi yako, nimeondoa ajira yako, haupo tena, ondoka. Piga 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 piga, naamka usiku. Toka, home, hama. Unajua kilichotokea? Akaja kazini baada ya yale maombi, kaja kazini asubuhi na mapema, amewahi kazini. Akakuta tairi mpya iko pale imenunuliwa, iko hapo kwenye nani hapo kwenye karibu na ofisi. Kulikuwa na fence kubwa imezunguka. Alipokuta ile tairi pale, akakuta tairi mpya alafu imeachwa nje.
Akaichukua, akaangalia huko na huko hamna mtu, akaitupa nje ya fence. Alafu akaruka fence. Akaenda kule sasa ili aichukue, akakutana na hao jamaa. Akamwambia, "Hey, uko chini ya ulinzi. Haya, beba tairi yako. Umetoa wapi tairi?" Ah, sijui afande. Ambia twende, twende moja kwa moja, twende. Unajua maruerue, mimi nimepiga maombi kule, Roho wa Mungu anamwambia haya sasa tairi hiyo hapo baba chukua. Hapo anamsukuma, hawezi kukataa. Maana kuna kitu kinachochea ndani. Moja kwa moja kituoni. Kituoni polisi wanapiga sasa, bwana hapo kwenye taasisi jamani kuna tairi imepotea hapo. Wasema hey, kuna tairi tuliacha hapa hatuione. Ambia mwizi wenu tunaye huko njooni. Wanaenda pale, mwizi wenu huyu bwana, tumekuta na tairi bwana. Haya hebu sema bwana. Ah, bosi bosi. Akaambiwa mnaiba tairi. Kwa hiyo wewe ndio mwizi unatuibia. Kibao kimegeuka. Mimi nakuja kazini naambiwa jamaa yako kashikwa na tairi asubuhi. Nikasema harudi yule. Harudi. Tena naweka mipaka kabisa kwa damu ya Yesu, asikanyage tena hapa. Sasa alitaka kunifukuza mimi, kibao kimegeuka juu chini. Wageuze juu chini kwa jina la Yesu. Unajua kilichotokea, aliambiwa hivi, sasa bwana tukufunge au unaacha kazi mwenyewe? Akasema naacha kazi mwenyewe. Wakamwambia haya, chapa mwendo ishia. Kaacha kazi hivyo hivyo, kaondoka kaenda zake. Mimi nikaendelea na kazi. Mimi ninaye Mungu. Yesu ni Bwana. Naendelea kumwimbia sifa. Amegeuza kichwa chini miguu juu. Haleluya! Lakini tunavyo vita. Lakini wewe ni mwana wa kifalme. Kwa hiyo kuna saa dunia inawapenda walio wake. Nimalize hapa. Biblia inasema mstari wa 27, 29, 51, wakasokota taji ya miiba, wakaiweka juu ya kichwa chake, mwanzi katika mkono wake wa kuume, wakapiga magoti mbele yake, wakamdhihaki wakisema, salamu mfalme wa Wayahudi. Mstari wa 30, kisha wakamtemea mate, wakatoa ule mwanzi, wakampiga piga kichwani. Walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi, wakachukua wakamsulubisha. Nao wakuu wa makuhani, Biblia inasema na walipokwisha kumsulubisha wakagawa mavazi yake, wakapiga kura ili litimie lile neno, ule mstari wa 35. Wakagawa nguo zangu kati yangu na juu ya vazi langu. Wakaketi wakamlinda huko. Wakaweka juu ya kichwa chake mashtaka yaliyoandikwa, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa tikisa vichwa vyao wakisema, ewe mwenye kuvunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, jiokoe nafsi yako. Ikiwa wewe ndio mwana wa Mungu, shuka msalabani. Maneno ya kuzidi kumdhihaki na kumchafua tu na kumkera. Lakini Biblia inasema kadhalika na wale wakuu na makuhani wakamdhihaki pamoja na waandishi na wazee wakisema, aliokoa wengine hawezi kujiokoa mwenyewe. Kaangalia hako kalikuwa anafanya kanaokoa wengine, hakawezi kujiokoa wenyewe. Ni wakati wa taabu, ni wakati wa kudhalilika, ni wakati wa kushushwa, ni wakati wa kuonekana wewe huna chochote, huna lolote. Elimu yako ni hewa na kazi yako ni hewa, na mume wako uliyempata ni hewa, na chochote ulichonacho ni hewa, hamna kitu. Wakati huo ni utukufu mwingine unatengenezwa pale mbele. Siku ya tatu, na tazama palikuwa na tetemeko kubwa. Kwanza kabla ya tetemeko, Biblia inasema alipofika wakati ule, ilipofika saa 6, ndipo vitu vilianza kushangaa. Kwa sababu Biblia inasema kulitokea giza juu ya nchi. Kuanzia saa 9, saa 6 mpaka saa 9. Giza. Alafu alipokata roho, Biblia inasema akaitoa roho yake. Biblia haisemi akafa. Yesu hakufa. Biblia inasema aliitoa kwa hiari yake roho yake mwenyewe. Ndio mtu pekee anaonekana aliitoa uhai wake mwenyewe kwa hiari. Maana yake alikuwa na uwezo wa kutoa na kurudisha. Alipoutoa uhai wake, Biblia inasema kuna watu walikuwa wamekufa wakafufuka. Na Biblia inasema waliwatokea watu kabisa. Yaani unakuta mtu alikufa zamani kabisa, alafu anatokea kabisa mtaani. Unajua pale ndipo sasa waliokuwa wamemtemea mate, waliokuwa wamemdharau, lile giza lilipotokea tu wakasema, he, kumetokea nini? He, wengine wakaanza kusema, aisee, kweli alikuwa mwana wa Mungu aisee. Unaona kilichotokea? Hili giza limetoka wapi? Wakaanza kushangaa. Hawajashangaa vizuri, wanashangaa watu wanafufuka. Biblia inasema kulitokea tetemeko, watu wakafufuka, wakatokea, wakaanza kuwatokea watu, wakasema, he, watu wamefufuka aisee. Huyu jamaa sio wa kawaida. Baadaye wakachukuliwa wakapelekwa kaburini. Wakasema hivi, huyu mjanja, wakaenda kwa wale wakuu na wanasheria wakamwambia, huyu mjanja alisema hivi, akifa atafufuka. Chukueni walinzi mweke hapo. Wakachukua walinzi wao wakawaweka hapo. Lakini Biblia inasema Pale kwenye sura ya mwisho mwisho Biblia inasema na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni. Hapa ni mahali pa utukufu. Hapa sio mahali pa kutemewa mate. Hapa ni mahali pa nguvu. Baada ya udhaifu, baada ya unyonge, panatokea nguvu. Baada ya kudhalilika inakuja nguvu. Baada ya kuchoka inakuja nguvu. Ewe kanisa, sikia sauti ya Bwana ya kwamba huu ni wakati wa nguvu. Baada ya kunyonywa sana kiroho unakuja wakati wa nguvu. Baada ya kuchoka sana na kufungwa, huu ni wakati wa nguvu. Asiyekuwa na nguvu atasema nina nguvu, kwa maana Yesu amefufuka, ameleta nguvu duniani, amevifufua vilivyokufa duniani, ameinua walio wanyonge duniani, ameinua wasiosikika wakasikike tena. Huu ni wakati wa kumwambia shetani uliyenikamata, Yesu amekwisha kufufuka. Yesu amekwisha kuleta kila kitu. Alisema imekwisha, na sasa hakuna kinachoweza kunizuia tena. Waliokuzuia rohoni wakuachie kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu simama pale ulipo sasa, tumwambie aliyekushikilia rohoni hana sababu ya kukushikilia tena. Aliyefunga njia yako hana sababu ya kuifunga tena.